Zungumza kuhusiana na hivi vita dhidi ya ufisadi, na ndio maana swali letu la leo, msikilizaji, kwako ni je, wewe unatekeleza jukumu gani katika vita dhidi ya ufisadi? Jukumbuka kwamba wewe una jukumu kama mwananchi, wewe una jukumu kama Mkenya, manake ufisadi uko katika kila pembe ya taifa letu la Kenya. Tuelezea kwamba hata pia wakati huu wa COVID-19 ni kwamba ndugu zetu maafisa wa polisi wamekuwa wakitake advantage sana, kwamba anakuona njiani kama hujavaa barakoa shilingi 1,000 na kadhalika. Unajua bado huo ni ufisadi, lakini ni madai tu hayo yanatoka kwa Wakenya wenzetu. Sijui unaweza kuzungumzia vipi swala hilo?
Katika katiba yetu kuna article namba 10, mambo ya values, national values and the principles of governance. Moja ya national values ni kule kufuata sheria, rule of law. Na ukisikia vile wengi wanaongea ni kwamba mwingine anapatikana amekosea sheria, lakini anataka kuhongana ili asiweze kupelekwa huko ndani kuweza kulipa hiyo deni yake ya kuvunja sheria.
ndani huko
Kwa hivyo ningewaomba Wakenya tufuatilie sisi wote the Article 10, the national values.
Naam.
Na tukifuatilia hizo mambo ya national values, I can clearly tell you ufisadi itaisha Kenya. Hapo ndio katika national values tunaongea mambo ya transparency, mambo ya accountability. Na hiyo yote mambo ya transparency na accountability, hiyo ni mambo ya kupigana na ufisadi, kuweka mambo uwazi. Mambo ya raia kuweka uwazi, wananchi wanaweza kujua ni kitu gani kinafanyika na fedha zao.
Sauti ya